25.
Yes. I read in English. The book of Numbers 11:25. I read in English, then we read in Swahili, right?
Yes.
And the Lord came down in a cloud and spake unto him and took of the Spirit that was upon him and gave it unto the 70 elders. And it came to pass that when the Spirit rested upon them, they prophesied and did not cease.
Hesabu 11 mstari wa 25.
Yes.
Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu, akanena naye, akatwaa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa, akaitia juu ya wale wazee 70.
Yes. Yes.
Ikawa roho hiyo ilipowashukia, wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena.
You see? Walipewa kiasi cha kufanya hivyo.
They were given a certain dimension to do that.
Si ndio?
Yes.
Walipewa kiasi cha kufanya?
They were given something to do that.
Ni Mungu alitoa ndani ya Musa.
It is only God that took it out from Moses.
Eh? Hao walikuwa ni wana ambao wako chini wanaongozwa na Musa kiroho.
These were the sons that were led by Moses.
Walikuwa ni wazee.
They were old.
Si ndio? Wazee.
They were old.
Nitakupa siri moja ya kiroho.
I'll give you one secret of spiritual.
Hakuna nabii mpya.
There is no new prophet.
Ni vyombo miili ndio inabadilika.
It's just the vessel that changes.
Hakuna nabii mpya.
There's no new prophet.
Eh?
Yes.
There is a spirit of a certain prophet inside your prophet. Hakuna nabii mpya. Ni chombo kinabadilika.
It's just a vessel that changes.
Ila kwa sababu mwili wa Kristo umekuwa mgumu kwa leo, sisi tunawachora,
But since the body of Christ is, we meet, we just make stories.
tukutana tunapiga story. Ila kitu ambacho nataka uelewe, kwa sababu nataka ukue,
But one thing you have to understand, because I want you to grow, there is no new prophet.
hakuna nabii mpya. Umeelewa hiyo?
Yes.
Elia akaja kutokea ndani ya Yohana.
Elijah came to appear to John.
Ila inaendelea mpaka leo.
That continues till today.
Eh?
Yes.
Kwa hiyo unaona hapa Musa alitoa sehemu ya roho yake. Mungu alitoa sehemu ya roho ya Musa.
God removed the part of Moses.
Watu wanasema impartation hakuna.
God, people say there's no impartation.
What's this?
Hii ni nini?
Nini?
What is this?
If do you know my daughter, naweza nikawa siko Tanzania.
Je, unajua kwamba mwanangu, I cannot be in Tanzania.
Sawa. Nikapiga simu.
Then I call.
I want one of my daughters to lead the service.
Nataka mtoto wangu mmoja aongoze ibada.
Fulani ongoza service.
Someone lead the service.
Au son ongoza service.
My son, lead the service.
The same spirit that is in me
Ile roho ambayo iko ndani yangu
will come upon you.
itakuja juu yako.
You will teach.
Utafundisha, watu watakuona, wataniona mimi ndani yako.
People will see me in you. You will pray for people. You will deliver people.
Utaombea watu.